Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Asante sana kwa kusubscribe. Leo tunaangalia umuhimu wa Mtemi Lesulia katika riwaya ya Nguu za Jadi. Iwapo unataka kusoma kuhusu sifa za Lesulia, tafadhali angalia video ya jana au andika pale kwenye mchakato sifa za Lesulia Kiswahili Rahisi, utapata pale. Umuhimu wa Mtemi Lesulia ametumika kuonyesha jinsi viongozi hutumia mamlaka yao vibaya, kunyakua ardhi ya umma, kuvunja sheria, kudhibiti vyombo vya dola, kupanga mauaji na kunyanyasa maskini. Kabla cha kwenda kwenye hoja ya pili, nataka tu kukukumbusha kuwa wakati unaandika umuhimu wa mhusika, taja ametumika kuonyesha kitu gani au ni kielelezo au kupitia kwake tunapata kitu gani, na udondoe mfano kutoka kwenye kitabu ili kumwonyesha mtahini kuwa umeelewa. Pili, Lesulia ni kielelezo cha viongozi wa kiimla katika mataifa yanayoendelea. Kupitia kwa Mtemi tunapata sifa za husika kama Lonare. Kwa hivyo tunapata Lonare kama mwenye hekima na pia ni mvumilivu. Nne, anawakilisha viongozi wanaosaliti umma uliowachagua. Tunaona haya kwa sababu anasahau majukumu yake kuisaidia jamii kupiga hatua mbele na badala yake kuikwamisha kimaendeleo. Mtemi Lesulia ni mfano wa viongozi wenye mapendeleo. Kwa mfano, tunapata kuwa kazi za serikali zilipewa Wakule kwa sababu Lesulia ametoka katika jamii hii. Pia amejenga mbinu za kimtindo, yaani hapa tunaegemea mbinu ya kinaya. Na mwisho ametumiwa kujenga ploti, kwani yeye ndiye anapanga kutekwa nyara kwa Lonare. Kwa hivyo tunaona anatiririsha vitushi. Je, umeelewa? Tafadhali niambie pale chini kwenye maoni na uniambie video ambayo